Hata basi nisipomzidi nimfikie, au akitoka yeye niwe mimi.
Yeah.
Swala liwe la kifamilia, namba moja Majizo, namba mbili mkewe.
I like yeah.
Kama kuna kitu sitamani kiwahi kutokea tena kwenye maisha yangu, kitokee kwa mtu mwingine yoyote, mtu kwenda gerezani.
Mm. Yeah. Yeah. True. Mm. Yeah. How do you keep yourself fresh like that?
Kuzeeka utazeeka tu, uzae usizae ni swala la muda. Sasa wewe ni kuchagua kipi unataka kikuzeeshe. Usipozeeshwa na watoto, kuna vingine vipo vitakuzeesha.
Pale labda umepost kitu chako kwenye page yako and then ghafla mtu akaandika chini comment ambayo hauielewi.
As I told you, everything in this world now it's negative. Kwa mimi mwenyewe sometimes najisikia kumjibu tu na mimi niburudike.
Yeah.
Yani I don't mean it, I don't do what, but wote tuburudike.
Yeah. Yeah.
Mwanaume kuja kunikera na mimi nikukere, kila mtu akapumzike sehemu yake.
Mm.
Dozen Selection.
Karibu kwenye session nyingine ya Dozen Selection. Asante kwa kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Asante kwa kuendelea kutufollow kwenye page yetu ya Instagram at Dozen Selection. Leo kwenye Dozen Selection tuko na mwanamama, kwa sababu ana watoto, ni mke, ni mfanyabiashara, ni mmoja kati ya mabinti ambayo wameinspire sana generation ambayo inafuatilia masuala ya filamu, fashion, ambao pia wanafuatilia masuala ya kuwa mwanamke bora, umeona eh? Na ni mmoja kati ya wanawake ambao kwangu mimi baada ya kukutana naye nikagundua ni mtu tofauti sana na yule ambaye tunamuona social media. She's very smart kwanza. Pili, yuko tayari kuongea na wewe kwa jambo lolote ambalo anahisi linaweza likajenga. Ladies and gentlemen, huyu hapa ni Elizabeth Michael. Karibu sana kwenye Dozen Selection.
Thank you.
Ni heshima kwa sababu imekuwa ni muda mrefu natamani tukae tuzungumze, lakini haijawahi kutokea
Sisi sio milima, tumekutana.
kabisa. Hongera sana. Juzi hapa nimeona umetangaza product zako za Lumina.
Yes.
Niambie biashara inaendaje and why uliamua kuingia kwenye hii biashara?
Ni wawekezaji ambao waliona opportunity ya kufanya kazi na mimi. Wakanitafuta na wakaona kwa sababu gani tusifanye kitu cha aina hii. Na kwa kipindi kirefu katika vitu vingi ambavyo vinanitambulisha mimi ni ngozi yangu. Watu wengi wanapenda ngozi yangu, na ni kitu ambacho nimejaribu kwa muda mrefu pia kuhakikisha ninakitunza na kimaintain.
Okay.
Kwa hiyo wakaiona hiyo opportunity, wakanitafuta, wakanishirikisha, na nikaona sio mbaya, mwisho wa siku nafanya kitu ambacho nakipenda, lakini pia nafanya biashara ambayo ni ya kitu ninachokipenda. Kwa hiyo actually sio zangu kabisa, ila ni watu nimeshirikiana nao kufanya nao kazi.
Yeah.
Yeah.
Kufanya partnership ni kitu kizuri, especially kwenye mtu ambaye anafanya biashara, inamuongezea support.
Exactly. Ndio.
Kwa upande wako wewe, the first approach ulivyokuja, ulikubaliana nao au uliona hapa kuna namna ambayo naweza nikawa napigwa?
Mi Mchaga, kwa hiyo ni mtu ambaye ikija opportunity ya hela there's no way naona napigwa, ila kuna vitu ambavyo nitataka kujiridhisha navyo, na especially kwenye upande wa ngozi ni vitu vya kiafya zaidi. So nilihitaji vitu vichache tu vya kujiridhisha, ukiachiliana masuala ya malipo na kila kitu, lakini kuhakikisha product ni safe, ziko sawa, zimepitia procedure zote za kitaalamu, na wakanionyesha registration zao za TBS, certificate zao za TBS. Kwa hiyo nikaona, lakini pia 6 months before niliomba product nizijaribu mwenyewe kwanza, kwa sababu nilijua anything happens ndani ya miezi 6 nitakuwa nimejua kama zinafanya kazi kwa muda au zinafanya kazi kweli.
Okay. Yeah.
Na nilivyojiridhisha nikamwambia yes, we can like go on.
Unawezaje kudeal na hii biashara ambayo iko very sensitive, kwa sababu kuna namna ambayo watu wanaweza wakaingiza bidhaa feki zikaharibu soko lako la biashara ambayo wewe tayari umeingia partnership na watu na mmeweka hela nyingi sana pale.
We don't pray for that, lakini inatokea kwenye vitu vingi. Ila kwa namna ya walivyojiwekeza, uwekezaji waliouweka, nadhani hata ikitokea incident ya namna hiyo tutajitahidi kukabiliana nayo. Lumina ukiangalia kuanzia packaging nini, yani inabidi hata mtu anaenda kutoa kopi naye awekeze. Sasa ni bora tu afanye zake.
Yeah.
It's a genuine product, ni yani kitu kilichobeba thamani, yeah.
Kwa hiyo hata kama mtu anataka copy, itabidi sasa na yeye ajipange, which mimi ningemshauri huko kujipanga na uwekezaji wa kutoa copy, angewekeza tu ya kwake. Yeah.
We ni mmoja kati ya watu ambao nimekutana nao for the first time. Ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo watu wanaweza wakakujaji au ambavyo wanakuangalia kwenye social media. Ni malezi ambayo umelelewa yanakufanya kuwa hivyo. Na kuna Elizabeth wangapi? Sababu kuna Lulu ambaye of course tunaendelea kumuona kwenye masuala ya kuact, lakini pia kuna Elizabeth Michael ambaye tunamuona ni mama, ni mke wa mtu, anafanya biashara zake.
Ndio.
Ungetuelewesha kidogo hapo?
Mimi nadhani mimi ni mtu mmoja tu, lakini kama binadamu yoyote tunakuaga na vipindi tofauti, tuna moods tofauti, tuna namna ya kuact tofauti kutokana na mazingira, watu, sehemu, nini. Sasa usidhani kama ni sawa kumjaji Lulu akiwa kanisani na Lulu akiwa club. Ni sehemu mbili tofauti. Au yani siwezi kukaa club nikakaa hivi kama naimba pambio. Kwa hiyo nadhani kinachotokea ni kwamba watu wanachanganya. They want you to be the same person in every situation. Na mimi ni mtu ambaye ninaishi ukweli wangu sana. Kama sasa hivi najisikia kupiga kelele, nishapiga kelele. Kama najisikia kuwa cool, nitakuwa cool. Yani sio mtu ambaye ninaishi kuangalia sana mtu mwingine atanichukuliaje au atanifanyaje, kwa sababu kiukweli pengine nimepita katika vipindi ambavyo opinions za watu they didn't matter in my life. Kwa hiyo najuaga ni kitu ambacho it does not matter. If I do it, I don't, haijalishi. So ni hiyo tu perspective ya watu kuchanganya. They want you to be this person like every time, every place. Sasa wakati wao wenyewe pia wako tofauti.
Kweli.
Kuna namna ukiwa na mzazi wako you don't behave kama ukiwa na rafiki yako. Kuna namna ukiwa na rafiki yako you don't behave kama uko na mpenzi wako.
Very true.
Ukiwa shule haubehave kama uko hospitali. Sasa nadhani tu ni watu kuwa vichwa ngumu kusema kweli.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Na ukiwa mara nyingi wakati kipindi kile tunakuangalia kwenye movies zaidi kabla hizi series hazija take over, ulikuwa ni mtu wa club sana.
Yeah.
Yaani sidhani kama kuna club ama siku ilikuwa inapita hatuja kuona huko club. Ni namna gani ambavyo uliweza kuyabadilisha maisha yako kutoka kuwa mtu wa kwenda sana kupati na kuwa mtu ambaye yuko very calm na amebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa?
Nadhani siwezi kusema kama ni mimi ndo nimebadilisha. Nadhani tu ni wakati. Yaani kuna muda tu ulifikia nikachoka. And I was like, okay, I've done this. Yani naona sasa mpaka nakuwa nafanya vitu vile vile. Alafu mimi nature yangu ni mtu wa kutaka changamoto mpya kila siku. Yaani nikishafanya kitu naona okay, this is done, I need to go to the next. Kwa hiyo nadhani ulifika tu wakati nikaona pengine muda wa hivi tayari umetosha na nilitosheka. Yeah. So kwamba labda kuna mtu aliniforce au kuna nini, kuna nini. Lakini pia na baadhi ya vitu nilivyopitia vilijaribu, actually havikujaribu, vili direct, vilinipa kuyaona maisha katika mtazamo mwingine kwamba oh, I can go to this other side of life na nikawa hivi, nikawa hivi. Japo it does not mean kwamba mtu ambaye anafanya hivyo sasa hivi ni mbaya. If you feel like doing it, do it. Kuna muda utafika mwenyewe utaacha. Yeah.
Unao ambao mpaka unaona umri saizi inabidi awe labda nyumbani amepumzika, anaendelea kupati.
Yeah.
Kwako wewe unaangaliaje? Yaani kama Elizabeth sasa.
Sasa hiyo inakuwa ni shida nyingine kwa sababu tunavokuwa namna ya kuona vitu inabadilika, majukumu yanaongezeka.
Yeah.
Sasa kama namna yako ya kuona vitu haijabadilika, hata majukumu basi ya kubadilisha. Lakini okay, labda wengine hawana majukumu. Kwa hapo nadhani it's a very special case na sitopenda kuongelea hiyo kwa sababu you never know mtu anapitia nini na nini. Unaweza kukuta kuna vitu anapitia ambavyo akikuelezea utamuelewa why unafanya hivyo.
Yeah.
So mimi waga so mtu wa kujudge mtu kwa sababu as you just said, mi tayari mtu asonijua waga na judge tofauti, lakini ukikaa na mimi you notice kwamba ni tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo kitu kwa sababu inanitokea kwangu imenifundisha kutomjudge mtu unless nikae naye nimsikilize, nikiona hana sababu za maana sasa ndo nitajua hii shida imeshindikana.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna watu wanafanya hivyo na they have reasons too.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Mwanzoni hapo umezungumzia jinsi ambavyo umejifunza maisha kutokana na situation ambazo ulizipitia.
Yeah.
Situation ambazo ulizipitia, wengi tunafahamu kwamba uliwahi kwenda jela na ulikaa muda kidogo jela.
Yes. Ndio.
Ni kipi ambacho ulikiona alafu ukasema kuna vitu ambavyo inabidi nibadilishe maisha yangu nisiweze kuingia kwenye sehemu ambayo watu wengine waliingia?
Kwanza jela ni sehemu ambayo unakutana na watu tofauti, wa sehemu tofauti, wenye shida tofauti zilizowaleta pale. Yaani jela ni kama hospitali. Wewe umeenda unaumwa kichwa, unakuta mwenzio kakatwa mguu. Unasema, he, sasa mimi nimekuja tu hiki kichwa ni cha Panadol. Kumbe kuna kukatwa mguu. Unafika mbele unashangaa yule wa mguu, unakuta mtu utumbo umetoka nje. He, lile kumbe kuna la mguu, hili lingine kubwa zaidi. So nadhani ile namna ya kuona different people, different cases, kujifunza different stories zinakufanya unajua maisha mbalimbali na unajua namna gani ya kurekebisha ya kwako. Pengine kama ulienda na kesi ya kichwa, iishie kwenye kichwa, isifike kwenye ule wa mguu na kuendelea kufika mpaka kwenye yule wa utumbo, you understand? Yeah, ni hivyo nadhani, ni hivyo. Lakini pia I really thank God kwa kunipitisha pale, kwa sababu gerezani ni sehemu ambayo ni sio kama ni umetengwa. Umetengwa mbali na dunia, umetengwa mbali na wapendwa wako, umetengwa mbali na vitu vyako unavyovipenda. So it's the only place ambao unaweza, kama ukiamua, unaweza ukajitathmini na ukajipata, kwa sababu hakuna distractions.
Okay.
Hakuna simu, hakuna mtandao, hakuna nini. Yani you're just, ni kama mtoto akiwa tumboni, yuko tumboni tu, ajui duniani kama kuna barabara, kuna nini, kuna nini. So it's the only place ambayo ukiamua kutuliza akili unajipata, kwa sababu hauko distracted. Yes.
Watu wengi wakienda jela na baadaye wakatoka, kuna namna wanakuwa na trauma ama vitu wanapitia. Sijui kwa upande wako kama ulipitia baada ya kutoka jela, na uliweza vipi kukam sasa na kuwa Elizabeth Michael wa kawaida? Ulienda kumwona mwana psychologist ama ulifanya prayers? Ni kitu gani kilimfanya Elizabeth akae sawa?
Trauma zipo kwa sababu sio kitu kizuri kwa kweli, sio jambo zuri, sio jambo la kufurahisha, sio jambo la kujivunia, lakini kama umechaguliwa kupita, there's no way, inabidi mwisho wa siku tu useme jamani, I thank God, I thank God, but I really thank God, to be very honest. Trauma zipo, lakini mi namshukuru Mungu, mimi tokea nikiwa gereza, in fact mi kabla hata ya kwenda gerezani, mi tokea nikiwa mdogo, nimekuwa sana katika misingi ya dini. Nimesoma shule za dini, nimekuwa kwenye familia za dini, not exactly kwa wazazi wangu, lakini kuna mamangu mdogo nilikuwa naenda kwake weekends, ni mlokole, tunaenda kanisani.
Okay.
Yani nilikuwa nimezungukwa na misingi ya dini. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kiliniwezesha ku get back to normal ni praying. Niliamini Mungu ndo therapist wa kweli. So nilikuwa nasali sana nikiwa gerezani na nimeendelea kufanya hivyo mpaka leo, na that is the only way ambayo nilifind peace. Yes.
Yeah, na wewe ni mtu wa church, kwa sababu kwa watu ambao wanakufollow kwenye social media, most of the time ukiwa umeenda church unaonekana unafanya hivyo.
Yeah.
Hongera sana. Sio stars wengi ambao wako kwenye level yako tunawaona wakifanya mambo kama hayo, kwa sababu kiukweli una inspire watu wengi, na vile ambavyo unafanya unaonyesha watu pia kuna umuhimu wa Mungu.
Upo tena kwa sisi ambao tumemuona Mungu face to face, like umepita kwa situation ambayo ulipotoka hapo you're like now huyu ni Mungu. Yani mpaka wewe mwenyewe unasema kweli sasa hapa huyu ni Mungu. And nadhani ukiachiliana, sio lazima upitie vitu kama hivi ndio umjue Mungu. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kila siku katika maisha yetu, it's just that we take them for granted. Tunaviona ni vya kawaida. Lakini kuna hata ile tu kutoka nyumbani kurudi nyumbani salama ni ushuhuda mkubwa sana. Yani kuna kipindi tunasikiaga tu katoka, kuna ajali zinatokeaga, katoka sijui kafanya nini, kafanya nini. Sasa kwa sababu haijakutokea wewe unaona pengine ilipangwa tu kawaida tu, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaendelea kila siku kwenye maisha yetu, ni kwamba tu tunavichukulia kawaida, lakini ukija kuvitafakari katika jicho lingine ni vitu ambavyo kiukweli vinatakiwa vikufanye uwe karibu na Mungu au uwe appreciative kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wanasema mara nyingi huwa tunamuomba Mungu alafu tukishafanikiwa tunasahau kumshukuru.
Exactly. Yeah.
Hongera sana.
Na asante.
Watoto wako pia unawalea kwa staili hiyo?
Yes. Yes.
Unawapeleka church kila Jumapili?
Waenda kanisani kila Jumapili, Wanasali asubuhi kabla ya kwenda shule, wanasali kabla ya kulala, and nawasomea vitabu vya storybooks za kibiblia, kwa sababu naamini wakilelewa katika misingi hiyo, I'm not trying to say kwamba pengine watakuwa very straight, lakini unajua mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu, hata kama kuna vitu alikuwa avifanye kwa ubaya kwa 100% inapungua. Yaani kuna kale kakitu kanakuwa kanafsi kanakusuta, lakini kwa hiyo kuna namna fulani atakifanya, sio kihivyo. And tunaombea tu kwa sababu kila mtu ana destiny yake, ana path yake. Tunaombea na kuendelea kuwakabidhi.
Ukiwaangalia watoto wako ambaye of course wewe mume wako ni DJ amewahi kuwa ni owner wa radio station.
Yes.
Ukiangalia wewe ni actress, watoto wako wawili the way ambavyo unawaangalia, unaona hapo kuna actress, kuna DJ, au talenti zao ziko upande upi?
Kwa sasa hivi yule mtoto wangu wa kwanza Genesis wa kiume anapenda udj.
Yeah.
Anapenda udj, anapenda kazi zote anazofanya baba yake.
Yeah.
Sasa sijajua kama itabadilika, ila kwa sasa hivi tumeshaliona hilo kwake. Anapenda udj, anapenda kazi zote anafanya baba yake. Hata ukienda shule vile vitu anavyokuambia ndo interest zake, unaona kabisa ni hizo hizo vitu vya baba yake.
Yeah.
Huyu mtoto wangu mdogo Gracious wa kike, yani she's so confusing. Hata sijui anapenda nini, lakini ninahisi ana kitu cha sanaa ndani yake, either muziki au upande wangu.
Yeah.
She loves music sana and she's very dramatic to a point nahisi anaweza akaigiza.
Yeah. Okay.
Yani she's just dramatic. Yani maisha yake ya kawaida anaweza akafanya action fulani like wewe, yani kama anakuigizia. Sasa sijajua huko mbeleni itakuwaje, but naombea tu chochote ambacho wao watakichagua, I'll support 100%.
Yeah. Yeah. Leo nimekutana na mtu, okay, ilikuwa ni group ya watu, tulikuwa tuko kwenye mazoezi gym, and then wakawa wana discuss jinsi ambavyo watoto wanavyoleta baraka kwenye maisha ya wazazi. Baraka uliziona baada ya kuwapata watoto wako wawili?
Yeah, kubwa sana, kubwa sana. Siwezi nikaziongelea moja moja kwa sababu sitaki mwingine aone alileta sana, mwingine alileta kidogo, but ujio wao wote ulikuja na baraka kwenye maisha yangu, maisha ya familia yetu yote.
Yeah, I get it. Mm.
Yeah, kuanzia baraka ambazo, kwa sababu baraka wengi tu, definition ya baraka inategemea na mtu na mtu. Mwingine anategemea baraka ni hela tu, madili tu, lakini kuna watoto wengine baraka zao pengine ni kupatanisha familia, pengine ni kuleta ndugu waliokuwa mbali.
Yeah. Yeah.
Unaweza kukuta kuna ndugu hakuwahi kukanyaga kwako miaka 10, ulivyojifungua kaja akakuona.
Mm.
It's a blessing.
Yeah.
Kwa hiyo that depends na definition ya baraka ya mtu. Kwa hiyo mimi wanangu wote walileta baraka ambazo zinashikika na zisizoshikika.
Yeah. Yeah. Mm. Wamechange maisha yako kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana. Sana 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 sana. Siwezi kuelezea, lakini kipindi tu ambacho unajua nao ama mother na watoto, it's a different story.
Yeah.
It's a different story.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Hata kuna siku tulikutafuta hapa tufanye interview, ukasema usiku hautaweza kwa sababu ni lazima uwe na watoto wako.
Yeah, and watoto, yes.
Kwa hiyo is this ni kitu ambacho nakifanya kila siku, lazima uwe nyumbani usiku, make sure wamekula, wameoga, wamelala.
Sio kila siku, kwa sababu kuna muda kuna kazi zingine tunafanya mpaka usiku, lakini muda mwingi kama kitu ninaweza nikakipeleka kukifanya muda ambao hautoathiri muda wao wa kuwa na mimi, nakuaga naomba sana kufanya hivyo.
Mm.
But it's not like ni kila siku. Kuna kipindi hata nasafiri naenda nchi za nje nawaacha kabisa, lakini sasa sio ile issue inakuwa ni ya kila siku.
Mm. Yeah.
Yeah.
Una ili neno nikisema kwa Kiingereza ndo lita make sense. Una worry nini sana kuhusiana when it comes to watoto wako?
My worry is dunia ambayo wameikuta. It worries me so much.
In which way?
In a way ambayo unajua dunia ya sasa hivi, okay, Unajua mi watu wanapenda kusema napenda kujiona mkubwa sana. Kwa hiyo nilivyoongea utasema nimezaliwa 76, yani kwamba kizazi hiki. No, but what I'm just trying to say ni kwamba hata miaka ambayo tumezaliwa sisi, miaka 30 nyuma, miaka 20 nyuma, na ukiangalia na sasa hivi ni tofauti. Yani kadri siku tunavyozidi kwenda, dunia inazidi kuwa ya aina yake. Sasa hivi ni dunia ambayo iko out there, mitandao, namna watu wanavyochukulia vitu, namna watu wanavyo address vitu. Kwa hiyo it worries me kwa sababu sijui mpaka muda wanafika katika pengine hata teenage itakuwa imefika wapi. It worries me kama watakuwa na courage kama yangu ya kubeba vitu, kubeba lawama, kubeba chuki, kubeba nini. It worries me so much. Na nikiongea na wadogo I'm like, Yeah. So tunaomba tu Mungu, tunaomba Mungu, and I think they're very brave kwa kipindi ambacho tayari nimeshakuwa nayo. Naona they're very brave na nitakuwa naendelea kuwafundisha, lakini dunia ni ngumu kiukweli. Hata sisi ambao tumetoka huko huku tunavyozidi kuelekea, we see kuna vitu inabidi mtu uachane navyo, sio kama uvipendi tena, lakini dunia ishakuwa sehemu ambayo sasa you're not free to be yourself, you can do anything you want. Yani kuna tuna at some point tunalazimishwa kuwa double faced, double charactered person. It's just, yeah.
Yeah. Umekuwa star ukiwa mdogo. Ndio maana unasema sijui kama watu wataweza, yaani watoto wako wataweza kubeba chuki, lawama na vitu ambavyo unavirelate na jinsi ambavyo umepitia. Na ukiangalia ni kipindi cha nyuma, and then huko tunapoenda inaweza ikawa ni worse kama ambavyo jinsi ambavyo unasema. Nafikiri kila mzazi ana worry jinsi dunia inavyoenda na mambo yanavyozidi kubadilika. Nikurudishe nyuma kidogo if you don't mind. Siku baada ya lile tukio ambalo lilikupeleka jela, ambayo Kanumba alidondoka na kufariki, ulifanya nini? Did you run ama ulimpigia mtu simu, na kama ulimpigia alikuwa ni nani?
I did not run. I did not run. Kwanza hata sikujua kama amefariki, kwa hata sikukimbia, kwa hiyo sikujua. Nilikuwa tu na vitu vyangu vingine vya kufanya. I won't disclose so much kwa sababu kwanza kesi yote iko ishaishaga. Lakini kwa mtu yoyote anayotaka kuijua, unaenda pale unaandika kesi namba fulani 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 ya bin fulani fulani fulani, unapata. Kwa sababu hata wanasheria wanapitiaga kesi ili kujua hukumu hii, kujifunza kufanya nini. Kwa hiyo zikoge wazi tu, but also I'm saving it because I'm planning to launch my book. Kwa hiyo I'm saving the best for the book. Lakini sikukimbia. Vitu vingi vingi vilitokea, but I did not run kwa sababu I didn't have any idea. Sikuwa na idea yoyote ya kitu ambacho kimetokea, because haikuonekana kama hivyo au haikuwa kama hivyo. Yeah.
Marafiki zako vipi? Walichukulia vipi hiyo situation? Kuna ambao waliendelea kuwa na wewe ama wengine walipotea baada ya wewe kwenda jela?
Sasa surprisingly mimi sinaga marafiki.
Kweli?
Na by that time ndo kipindi cha teenage, yani tulikuwa tuna companies, yani you're all over, yani wewe rafiki wa kila mtu, you understand? Kwa hiyo hata kama kuna ambaye pengine alipotea, sitomlaumu. Hatukuwa katika level ambayo you can say sasa hawa ni marafiki. Tulikuwa tu ni watu ambaye mna hang out, leo mko huku, kesho mko huku, yani you are all over, leo uko na Ashura, kesho Jamila, kesho Asmani, hivyo hivyo yani. Yeah, so I wouldn't say kwamba it was that deep mpaka useme huyu alinikimbia, huyu alinani hapa.
Yeah. Umesema una marafiki. So right now tunavyoongea hauna marafiki kabisa. Na kwa nini hutaki kuwa na marafiki?
Mi nadhani sijui kwa kweli, lakini mi ni mtu fulani nadhani da I have my close people. Kwa hiyo hata kama mtu ambaye ni rafiki sasa hivi kwa karibu yangu, I don't count him or her kama rafiki, na kuchukulia kama mtu wangu wa karibu, kama ndugu yangu. Na sio wengi. Mimi my circle is very small, na nadhani I like it that way kwa sababu inanifanya nakuwa katika amani ya moyo. Mi sio mtu ambaye napenda malumbano, sio mtu ambaye naweza kutolerate kitu chochote kilichokaa kama ujinga au kitu cha kuniumiza au kitu cha kunikwaza. Yani Level yangu ya tolerance ni ndogo sana. Kwa hiyo naonaga kuliko tufike huko, acha tu nijiepushe hawa wachache waliokuwepo, niendelee kukaa nao hawa hawa. Sina sababu ya muhimu kubwa sana, but I think I just love it that way.
Au umewahi kumuona mtu ameumizwa na marafiki zake then ukaona hapana, bora nisiwe tuna marafiki?
Hapana, nadhani pia ni malezi na makuzi. Mi nimekuwa peke yangu peke yangu sana. Kwa hiyo mi nimekuwa nimezaliwa mpaka nimefika miaka 12 ndo mamangu akapata mtoto mwingine. Kwa hiyo hata kukua ni unaenda kucheza nyumba ya tatu, kwa hiyo nimekuwa mwenyewe mwenyewe. Alafu pia nimekuwa katika mazingira ambayo pia simuoni mamangu sana na marafiki. Yani kwa hiyo nadhani tu ni imekuwa tu kama na mimi nimezoea.
Yeah.
Yeah.
It's a cool thing hapo unatuambia namna ya kuweza ku
Yeah. Na nadhani it's less stressful. Kitu chako kina watu wako wachache, mambo yako yana watu wako wachache. Likitoka unamjua tu ni fulani, kwa sababu ni hao hao, yani tunaitana tu, jamani, sisi watatu hapa, ili limetoka ni wewe au wewe, tukubaliane.
Yes.
Kwa hiyo mimi napenda aina hiyo ya maisha.
Kuna line moja Mwana FA anaitumia, anasema ana marafiki wengi lakini amewaweka kwenye magroup. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho kitamzingua au kitakuwa kiendani na jinsi ambavyo anakuondoa kwenye group fulani anakuweka kwenye group lingine.
Nakubadilisha. That's nice.
Kwa hiyo anakuwa anaweka marafiki kwenye magroup.
That's nice. Nice.
Nafikiri ndio unachokifanya japo haujajua.
Yeah. Japo sijajua. Sasa leo ndo nimekijua.
Yeah.
Nadhani na mimi ni mwana FA mwingine.
Elizabeth, so umeplan ku drop kitabu chako lini?
Well, kitabu bwana hapo nyuma niliplan nikitimiza miaka 30 ambayo ndo nimetimiza mwaka huu.
Okay.
Ndo ilikuwa lengo langu kukitoa hapo, lakini tunapanga yetu na Mwenyezi Mungu anapanga yake. Miaka 30 imenikuta nikiwa bado siko tayari, lakini nashukuru pia Mungu imenipa time ya kuendelea kukiandaa kwa ukubwa zaidi.
Yeah, very true. Yeah.
Nimepata more stories. Yeah, so possibly haitochukua miaka mingi mpaka kitoke.
Yeah.
Siwezi kusema exactly ni lini, lakini najitahidi isichukue miaka mingi, isichukue zaidi ya mwaka au miaka 2.
Yeah. Ni kitu gani ambacho kimekuinspire mpaka ukaamua uandike kitabu?
Nikiwa gerezani, mume wangu aliniletea kitabu cha Richard Branson.
Yeah.
Nadhani ni yule boss mwenye zinaitwaje zile? Ana makampuni makubwa huko Marekani ya boti, sijui ya nini, ya nini, ya nini. Aliniletea kitabu chake hivi kikubwa, akaniambia, huu unasoma soma.
Yeah.
So I was inspired by his story. Yeye hakupitia hayo nilopitia mimi, lakini story yake ilinifundisha kitu kwamba mtu anaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwenda nyingine, na kila mtu ana mapito yake. Na nadhani ni kama yeye story yake iliniinua, ilinipa moyo, ilinipa nguvu, ilinifanya nijione mpya tena, inione nina nafasi nyingine tena ya kufanya vitu tena ambavyo kiukweli toka hapo mpaka hapa nilipofika vipo vingi ambavyo nimefanya.
Yeah. Yeah.
Ninaamini hata mimi story yangu inaweza ikamuinua mtu mwingine huko nje. Kwa kuielezea hivi kila siku inaweza isibaki pale, lakini mimi ni mvivu sana kusoma by the way, lakini nilijitahidi na ni kikubwa na nilikisoma.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ninaamini katika maandishi vitu vinakaa ndani ya watu zaidi.
Very true. Yeah.
Ndio maana hata vitabu vya dini vingi unaona viko katika maandishi.
Yeah.
Kwa hiyo that was the only thing ambacho kilini inspire.
Yeah. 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 Tunakisubiri. Mi ni mmoja wapo kwa sababu yeah.
You love it. You love it. Kitanihusu mimi kuanzia kuzaliwa kwangu, elimu yangu, watu wangu wa karibu, labda wazazi wangu, hatuwajui kiundani, makuzi yangu. Pengine hata kuna baadhi ya vitu mlikuwa mna point fingers, mtajua sababu gani vilifika pale.
Yeah.
Hiyo itasaidia pia hata kuangalia wengine katika macho ya tofauti.
Yeah.
Yes.
Yeah. We wish you all the best on that.
Thank you so much.
Yeah, now we can't wait.
Yes, it's going to be really nice.
Yeah. Most of the time tukiona ukiwa unafanyiwa interviews, tunaona watu wengi wanauliza maswali negative sana, ambayo saa nyingine unaona kwamba swali hili hata halina maana, kwa sababu at end of the day tunafanya hivi vitu ili kujenga, kwa sababu tunaamini sisi Dozen Selection pamoja na Mountain Line tunaamini kwamba chochote ambacho mtu yoyote ambaye atakuja kukaa kwenye hizi seat, maana yake awe na kitu cha kutuambia, kwa sababu ana motivate watu wengine ambao wanamwangalia kwenye screen kama wewe, especially upande wako. So unapokutana na maswali negative, Yanakuaffect vipi kwanza?
Siwezi kusema yanani affect.
Kwa sababu juzi swali moja uliulizwa hapa, sorry na ukatiza, ambayo ulikuwa unauliza kwa nini umefunga duka lako la nguo.
Okay, yeah.
Yeah. I was like, she's launching a new product, nafikiri tungefocus kwenye yeah.
Yeah, why? Exactly. This is what I was telling you kabla. Dunia ambayo tuko sasa hivi, yani ni dunia ambayo imagine vitu negative ndo vinavyotafutwa, ndo vinavyo sell out, ndo vinavyoonekana, ndo vitu ambavyo vina trend. You can imagine 10 years ago ilikuwaga hamna hivi vitu, hakuna. Yani hakuna, au pengine vilikuwepo lakini sio kwa kasi hii au kwa ukubwa hii ya kwamba uko kwenye kitu positive, you're launching a new product and somebody's asking about something else. Kwa hiyo nadhani ni katika dunia hii ambayo tuko, negativity ndo ina sell out.
Yeah.
Yani ili mtu habari iende, kitu kiende, lazima kiwe negative. Na hatuwezi tu kuiblame dunia kama hatujiblame sisi ambao tuko ndani ya dunia. Na watu ndo vitu wanavyotaka kusikia. Yani tumekuwa na roho za hivyo, we just want to hear something negative kuhusu mtu. Sio wote of course.
Yeah.
Lakini pengine mpaka kitu kinauzika, that means kina demand. Pengine kundi kubwa la watu ndo linataka kusikia hivyo.
Yeah. You're right.
So they're giving what people want.
Yeah. You're right. You're right. Lakini mimi nachojua, we are not perfect. I'm not perfect.
Oh, yes.
We hauko perfect. Hata ambaye anatutazama saa hii hayuko perfect. Lazima kuna vitu ambavyo unapitia kwenye maisha, kwa sababu sisi wote at the end of the day ni binadamu na hatujakamilika.
Yeah.
Ni wakati gani ambao unatamani uulizwe kitu and then hauulizwi kwa sababu watu wanaangalia vitu negative tu?
Maana sasa mtu umize atakuuliza, ushaweka kwenye kichwa chako they always want to hear the negative side of me.
Yeah.
Kwa na sisi, okay, nitajiongelea mimi binafsi.
Yes.
Na mimi nimekuwa sasa protective wa mimi mwenyewe kiasi kwamba na mimi sitaki kuulizwa, ila nataka kufanya vitu vya kukujibu bila we kuniuliza.
Okay.
So I'll just work, nipate vitu, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni maendeleo, and you'll know. Kwa sababu nataka kuhear the negative side of me, utakutana na the positive side of me, na sitaki uniulize, nataka uone.
Yeah.
Period.
We ni mtu ambaye nafikiri kwa jinsi ambavyo unafanya vitu vyako unataka viende perfect.
Kabisa. I'm a perfectionist wa 1000%.
Yeah. Kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
Yes.
Yani kuanzia product zako, kuanzia masuala ya kutengeneza, wakati una act na nini.
Yes. Yes.
Hapo ulikuwa unatuambia before tujaanza kurekodi kwamba huwa unakaa na editor pia unaangalia kitu ambacho anafanya. Umewahi kufikiria kuwa director wa movies?
Yeah, na nahisi nitafanya vizuri sana kwenye kudirect.
Yeah.
Sijajizingatia sana kwenye hilo, lakini nadhani nina kitu. We don't know what the future holds.
Yeah.
Acha tumuombe Mungu. Sijajizingatia kusema hata nimeanza kufanyia kazi, lakini I thank God kwa sasa hivi tuna kazi ambazo tunapata, kama unatengeneza matangazo, unatengeneza nini, nina plan mwenyewe, ninamwelekeza mwenyewe DOP, ninaambia tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa that is directing, na linatoka na linaenda na linafanya vizuri.
Yeah.
So nadhani pengine nianze kujizingatia.
Yeah.
Yeah.
Kuna kipindi niliona umeenda shule. Hebu tuambie kidogo, ulikuwa unasoma nini?
Shule.
I mean, sio shule, yani ulikuwa kama unajiendeleza au I don't know.
When was that? Kwa sababu mimi nimemaliza chuo mwaka 2010 na ngapi? Nimemaliza chuo muda mrefu sana. Nilimaliza diploma ya.
Really? Ah, okay.
Hii unaiongelea ni recently?
Yeah.
Takuwa niliwadanganya. Au pengine kipindi tunaanza mazungumzo ya kuingia kufanya kazi na Lumina, nilienda kuanza kujifunza kozi za vipodozi, skin.
Ah, okay. Umeona. Yeah.
Sasa hiyo ndo nilisahau hiyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah, mimi
Yes, nilienda South Africa kwa ajili ya short courses za skin na vipodozi.
yeah.
Yes.
Basi mimi nilifikiri umerudi chuo moja kwa moja.
Yeah, kwa kweli ukishaanza kutafuta hela bwana, kurudi kusoma ni kugumu.
Yeah.
Nilikuwa na huo mpango.
Yeah.
Ila nikaona kwa kweli hapa najidanganya.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Pengine si wengine tumeandikiwa kupatia huku.
Yes.
Yes.
Soko la filamu Tanzania limekupeleka mbali sana. Hatuwezi kulizungumzia kwa namna yoyote negative, especially kipindi ambayo mpaka ulipata tuzo zile ambazo zinaitwa
Ndio. CA.
MVCA ambazo zilifanyika Nigeria au ilikuwa ni Ghana?
Yes. Nigeria.
Nigeria. Lakini from there hatujaona tena wasanii wengi wa kibongo wakiwa nominated ama wakishinda hizo tuzo. Unafikiri kwa nini?
Nadhani kwa sababu soko la filamu sasa hivi liko chini kwa Tanzania na kule ni nominations za filamu, sio series. I don't think kama wanachukua na series au kama wanachukua ni chache sana, nyingi ni filamu. Na kiukweli kwa kipindi kirefu kidogo sasa hivi Bongo Movie tumekuwa tunapitia crisis katika soko letu la filamu. Lakini nadhani masuluhisho yanaendelea kutafutwa, pengine ni kipindi tu cha mpito. Wanasemaga kila kitu na nyakati zake, kuna kuvuna, kuna kupanda, kuna kipindi sasa cha kukaa tu na kuanza kutathmini shamba and everything. Pengine ndo huo muda ambao tunapitia sasa hivi.
Unadhani ni sisi mashabiki tumeliua soko la filamu ama ni nyie wenyewe wasanii ndo mmeua kwa kuleta series and then watu wakaacha kuboresha filamu? Kwa sababu kwa wenzetu tunaona series zinaendelea kutoka na filamu zinaendelea kutoka.
Na filamu nadhani hakuna mtu yoyote labda pengine aliyoua, lakini nadhani tu ni system nzima ya soko la filamu haijakaa sawa, na sidhani kama hata wasanii sisi tumependa kuchagua upande wa series peke yake, ila unajua kwa Tanzania bado hatujafika katika level za kusema hata nisipofanya filamu miaka 10 mimi nitaishi, nitafanya nini? Mwisho wa siku lazima nitafute riziki. Tunategemewa na familia, tumetoka katika familia ambazo zinatutegemea. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kuendelea at least kupata ile riziki ya kila siku, lakini sio kama sisi hata hatupendi au hatutamani kufanya filamu, kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli kinakuza sana thamani ya msanii sana.
Yeah. So kwa mfano ungepewa nafasi labda Elizabeth Michael iongoze sekta ya filamu, unafikiri ni changes zipi ambazo ungezileta for the industry?
Vingi tulivyoongea. Kwanza, mwaka jana nilipata nafasi ya kwenda na Mheshimiwa Rais Korea katika safari yake pamoja na wasanii wa filamu.
Okay.
Tulipata nafasi ya kwenda kule na tuliongea vitu vingi, lakini tunachoona kikubwa ni kutengeneza system. Unajua wakati tunakuwa ilikuwa tunafanya hii kitu kama vipaji, baadaye ikaanza kufika kwenye biashara. Biashara yoyote ni lazima iwe katika mfumo. Sasa hapo ndo tulipo miss.
Okay.
Tulianza kufanya tu kama hobi, mimi naona kuonekana bwana, hata nisipopewa nauli. Baadaye unaona kumbe huku kuna hela. Sasa kutoka kuhamisha hobi ije kwenye biashara ikupe hela, you can see ni mfumo unaotakiwa kutengenezwa hapo, ambao huu mfumo unategemea watu wote, unategemea wasanii, unategemea serikali, unategemea wawekezaji, unategemea wasambazaji, mpaka kuja kufika huku chini kwa consumers.
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah, you're right.
Sasa hivi vitu vyote vinatakiwa kukaa pamoja, kunia mamoja.
Yeah.
Yaani wasanii hawawezi kufanya peke yao, tutakesha. Yaani tutakesha. And by the time we went to Korea ndo tuliona kweli tutakesha. Sababu kule yani ni vitu vimenyooka hivi. Yani kuna vingine mpaka serikali inajua, serikali inahusika, serikali inachangia. Sasa hivi vitu vinahitaji hawa watu kukaa pamoja. Mwekezaji peke yake hatoweza, atawekeza hela inarudije? Kwa sababu mwisho wa siku unawekeza hela iuzwe, serikali ipate mapato, msanii apate kulipwa na wazidi kuendelea. Usambazaji, piracy, watu kwele CD kukopi tu, unajikuta umetoa zako 1000 kesho ukuta 5000 mtaani.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji kutengenezwa kama system. Ni vitu vinategemeana na ni watu ambao inabidi kufanya kazi pamoja ili hii kitu inani sawa.
Yeah.
Nje ya hapo kwa kweli atatoka mmoja mmoja, tutajitahidi, tutafanya hata na wapi, utafika mpaka wapi, utafanya wapi. Lakini ya kwetu hapa isimame. Ni kuwe na ushirika wa watu wote hawa, kuwe na makubaliano ya watu wote hawa, and they have to work as a team.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa mujibu wa maelezo yako kwamba soko la tamthilia ni zuri sana na linawafaidisha nyie wasanii.
Nadhani linatusaidia kuishi maisha yetu ya kila siku, lakini it does not mean kwamba ni zuri kuliko soko la movie.
Na sidhani kama linatufaidisha kuliko soko la movie.
Yeah.
Na hata kama ingekuwa ni kweli linatufaidisha kuliko soko la movie, lakini movie bado zina sehemu yake.
Yeah.
Ukipata faida ya huku na huku, si unaongezea zote zitakuwa faida mbili kwa pamoja.
Very.
Yes.
Yeah. Mheshimiwa Rais alisema kwamba kuna mpango ambao baada ya nyie kwenda kule South Korea na kujifunza, kuna namna ambayo serikali imeona kuna haja ya kuwa support kwa kile ambacho mnakifanya, na iko kwenye makubaliano na serikali ya South Korea ili muweze kujengewa studios za nyie kufanya filamu zenu ziwe kwenye viwango vya hali ya juu. Mmefikia wapi so far?
Mimi ni serikali.
Yeah, wewe unaweza ukatuambia kwa niaba ya serikali, kwa sababu tulikuwa na baada ya kurudi kutoka South Korea mlienda tena Ikulu kuona Mheshimiwa Rais.
Ndio. Ndio.
Na Mheshimiwa Rais alisema kwenye siku ya tuzo za comedy kwamba tayari kuna fungu limetoka kwa ajili yenu nyie watu ambao mnafanya filamu. Unaweza ukawa unajua sehemu ambayo mmefikia so far.
Sasa mimi ni msanii wa kawaida tu. Tuna bodi za filamu, tuna viongozi mbalimbali wa sanaa, BASATA na vitu vingine. Nadhani wao ni watu wa ndani zaidi kuweza kuyasemea haya. Mimi ni mtu ambaye sijapata official taarifa ambayo pengine nimeiona kutoka bodi ya filamu au shirikisho la wasanii au nini.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuongelea chochote. Hata kama ningekuwa najua pengine, nadhani tu sio wanaitaga kiprotocol.
Yes.
Sio vizuri. Lakini kama tayari taarifa imetoka kwa Mheshimiwa Rais, we believe pengine kuna jitihada zinaendelea. Yeah, na zitatufikia.
Yeah. Una series zako ambao unasimamia mwenyewe?
Mara ya mwisho nimesimamia series yangu kwa mara ya mwisho ilikuwa 2021.
Yeah.
Yeah, baada ya hapo nikapumzika kwa ajili ya uzazi ulezi, nikapumzika tena kwa ajili ya uzazi ulezi, then nilivyorudi ndo nikajiunga na series nyingine.
Yeah.
Yeah, na kuna plans nyingine nyingi ambazo ninazo na tarajia kuzifanya. Yes.
Uzazi, ulezi, uzazi, ulezi, unapumzika. Elizabeth Michael ana mpango wa kupata mtoto mwingine au watoto wengine.
Yes, Mungu akijalia.
Unatamani kuwa na watoto wangapi?
Kiukweli zamani nilikuwa sana natamani watoto watatu na sasa hivi nao tayari wawili.
Okay.
Ila nahisi sijui kama ni kwangu tu ama kwa watu wote, unavyokuwa na watoto unazidi kutamani zaidi kuwa na watoto. Kwa hiyo sasa hivi sitosema namba. Acha tuangalie tutafikia wapi.
Okay. Yeah.
Yeah, acha tuangalie Mungu atasaidia mpaka wapi.
Unajua kuna this thing ambayo iko kwa wasichana wengi ambao wanaamini ukishazaa basi unazeeka. Kwa hiyo wengi wanakuwa hata ile kuzaa, wewe najua umekutana nayo hiyo.
Hataki.
How do you keep yourself fresh like that? Kwa sababu I'm sure ni swali ambalo wanatamani niliulize.
Kuzeeka utazeeka tu. Uzae usizae ni swala la muda. Sasa wewe ni kuchagua kipi unataka kikuzeeshe. Usipozeeshwa na watoto kuna vingine vipo vitakuzeesha. I think it's just mindset. Lakini ukijiweka katika mkakati mzuri, kuna vitu vingi sasa hivi vya kufanya mtu uendelee kuwa fresh, kujitunza, lakini pia kuwa na nia njema from your heart. Yeah? Kwamba mimi hata nikizaa nitakaa hivi, nitajitunza hivi, nitafanya hivi. So unazaa tu unajua mimi nitazeeka, afu yaani unaendelea kunungunika, manunguniko yenyewe yanazeesha. Yeah? Na kuna vitu vingi sasa hivi, vitu vingi sana. Kama haya ma skin product, kuna skin product ambazo ni anti-aging, kuna skin product ambazo anaweza kutumia mzazi za kumkeep fresh mpaka anajifungua. Kuna skin product ambazo unatumia baada ya uzazi to glow back. Lakini pia kuna mazoezi, kuna detox, kuna diet, kuna cosmetic surgeries, vitu ni vingi sana. Yes.
Ushawahi kufanya cosmetic surgery?
Sijai, ila nina mpango.
Acha. Unataka kubadili nini tena?
Wakaniwekea urefu labda.
Yeah, naona it's a in thing, like wasichana wengi wanafanya.
Yeah, mimi nadhani kama kuna chochote ambacho kinakufanya ujisikie bora, ujisikie uwe na confidence zaidi, hakikudhuru, kiko salama kiafya, you go for it. Kwa sababu sasa tunaishi dunia hii ni ya nini? You go for it.
Yeah.
Kisikudhuru, kisiwe kiko hakina usalama wa kiafya, kisiwe kinakuletea matatizo labda baada ya muda fulani, kiko salama, kimethibitishwa, you go for it. Kwa sababu everything is a risk.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa unavifanya sana ni pale labda umepost kitu chako kwenye page yako and then ghafla mtu akaandika chini comment ambayo hauielewi, huwa unawajibu.
Yeah. Ndio.
Unawajibu ku clarify ama unawajibu kwa sababu kuna majibu mengine huwa unayatoa. Mfano kuna siku ilikuwa inahusu kwamba I don't know, sijui uliposti kuhusu nini, lakini mtu akacomment, nafikiri kwa about Majizo mume wako, and then mtu akacomment pale chini akasema kwamba kanitongoza jana huyu. Yeah, when you reply ni kwamba unataka kusema nini yani?
Unajua mitandao ukiachilia mbali, sisi tunaitumia kwa kazi, tunaitumia kwa hivyo kutangaza sijui vitu vyetu, lakini na sisi kuna muda tunapenda kuburudika. Sasa kwa bahati mbaya sasa hivi pia sehemu kubwa ya burudani iko negative. As I told you, everything in this world now it's negative. Kwa mimi mwenyewe sometimes najisikia kumjibu tu na mimi niburudike.
Yeah.
Yani I don't mean it, I don't do what, but wote tuburudike.
Yeah.
Mwanaume kuja kunikera na mimi nikukere, kila mtu akapumzike sehemu yake.
Kweli, kweli.
Yeah, that's it.
Yeah. Uliwahi kusema unatamani sana Majizo ni mtu ambaye unamwangalia upande wa biashara ambaye ni mume wako, na the way unaangalia unasema unatamani uwe mfanyabiashara mkubwa zaidi kumzidi yeye.
Yeah. Yes. Yes.
Yeah. Hiyo ndoto iko iliishia katikati, kila ukimkimbiza unaona mbona spidi yake kama kubwa.
Ipo na naipambania. Spidi yake ni kali, spidi yake ni kali.
Yeah.
Ipo naipambania. I believe panapo majaliwa Mungu akatupa umri zaidi. We have time, we have time.
Yeah.
Na mimi ni mtu ambaye nikitia nia kwenye jambo langu ninahakikisha limekamilika.
Yeah.
Hata basi nisipomzidi nimfikie, au akitoka yeye niwe mimi.
Yeah.
Swala liwe la kifamilia, namba 1 Majizo, namba 2 mkewe.
I like yeah.
Hapo naniliu hapo. Forbes.
Yeah.
Kwanza Majizo, anayefuata mkewe.
Yeah.
Tumemaliza.
Sema inshallah.
Inshallah.
So ana play part gani kwenye biashara zako wewe kama mume?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana katika vitu ambavyo ninahitaji support kwake ya kiushauri, ya hali ya mali, lakini support kubwa anayonipa mume wangu ni uhuru wa mimi kufanya kile ambacho ninataka kukifanya. Kwa bahati mbaya sana wanaume wengi hawana hii kitu. You men mnajijua. Siongee sana.
Yeah.
Nisiongee sana. Sio wanaume wengi sana wanaweza kumpa mtu, tena sio mtu, mke, uhuru wa kufanya kile ambacho anaamini yeye anakipenda na anataka kufanya. Unajua hata sasa hivi naigiza series, sometimes mnashoot scene na fulani, wanakuja wa comment pale, Majizo ana moyo sana.
Yeah, kweli, like seriously, kuna zile ambazo kipindi kile ulikuwa una act Maria Jua Kali, unaona kabisa huyu mbona kama it's too much, especially kwa culture yetu.
Yes. Sasa you can tell. Sasa exactly, especially kwa culture. Lakini sasa nadhani ni mtu tu ana ubinadamu ambao ameona sasa huyu mtu ameanza kuigiza na 5 years. Nimekuja kumuoa mimi she's 26. Kwa hiyo ni uwe career yake ambayo ameishi nayo kwa kipindi cha miaka 21, ni tuanzie hapa tulipo, ni maisha gani ambayo namwanza, nikae nini, nikae mama ninayefuma, because I've been acting all my life.
Yeah.
Usipotaka sasa ni act, inabidi ni introduce kwenye vitu vipi ambavyo inabidi nianze kulearn kufanya nini, na sio kila mwanaume anaelewa hivyo. So I thank God for that. Nadhani huo ndo mchango mkubwa sana ambao mume wangu amenipa, na ninajaribu kwa jitihada zangu zote kuto ku take for granted. Yes.
Yeah. Kuna namna huwa anakuambia labda as a joke au in a serious way, mbona sasa pale hamjakiss? Unajua zile.
Anapendaga kunitania hivyo.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu pia na yeye ni watu ambao tunakaaga tunaangalia movie, anaweza kwambia mbona movie fulani kali. Unaona wenzenu wanakisi pale. Ila najua kabisa huyu ananitania. Namwambiaga director wangu Lamata, usijichanganye ukaandika ya kukisi. Ninavyokuambia the next day mkataba nitakuandikia barua ya kuresign.
Yeah. Kweli.
Huyu anatania.
Yeah.
Lakini ni mimi mwenyewe tu kujua extension yangu. Yaani kuna mstari siwezi kuvuka. Hata kama mtu anakupa uhuru wa kiasi gani, kuna sehemu tu inabidi ujue kwamba hapa hata kama nimepewa uhuru jamani, hapa tu siwezi kuvuka. Ndio maana unaona hata kwa kazi nyingi ambazo nafanya sasa hivi kuna aina ya sini hata nyingine kweli zinataka tuwe too intimate, lakini haiwezekani. Tutatafuta namna ya kuichekecha chekecha iwe ya juu juu tu ipite iishe.
Yeah. Speaking of Majizo, hivi mlikutana lini na wapi? Unakumbuka?
Ah, now that's another exclusive. Unaichukua kutoka kwenye kitabu changu, nitakupa tu hivyo.
Oh. Yeah.
Majizo nilikutana naye siku nyingi sana, miaka ya zamani kweli, akiwa pale yeye ndo alikuwa wana own Maisha nadhani, and by that time ndo nilikuwa napenda clubbing, so alikuwa, yeah, yani pale lazima unikute.
Yeah. Si ndio? Nafikiri pia pale ndo nikutana na wewe for the first. Yeah. Yeah, kabisa.
So alikuwa ananiona pale, kuna kipindi kukaa na zile unapewa member za membership za kuingia pale.
Membership. Yeah.
Sasa ndo bosi anatoa agency hawezi kuelewa.
Gen Z hawajui haya.
Bosi ndo anatoa kadi, ana authorize. Kwa hiyo kaga na nini, anatoa katoto kanakuja kuja. Kwa hiyo tukaga tumezoeana naye na cheka cheka naye, then tukawa na mazoea mazoea. Then tukaja tukapoteana, life happen, kila mtu akaenda maisha yake. Tukikutana, we talk, we nini, then tukapoteana tena, tukaja tukakutana baadaye. Akaniambia, mtoto kila siku unanikimbia. And I remember that day, mpaka leo namwambiaga hiyo sehemu tulikutana kulikuwa ni hoteli, kwa hiyo nje wao walikuwa kama restaurant, nje kukawa kuna watu wa harusi wamekuja kupiga picha. Kwa hiyo mimi na mimi nimefika pale, nilikuwa naingia kwenye hiyo restaurant, nikaa naangalia wale maharusi, akaniambia, unapenda eh? Una admire, nitakuja kukuoa wewe, nikimbie kimbie.
Yeah.
Then fast forward miaka baadaye akanioa kweli. Yes.
Unakumbuka siku ambayo alikuvalisha pete ya uchumba, yani like this is happening. Yeah.
Yeah, nakumbuka sasa. Unajua mimi na Majizo, yani hata before hajanivalisha pete ya uchumba tayari tulikuwa tuna connection ambayo nilikuwa naamini this is happening, kwa sababu kuna vitu vingi vilitokea hapo. He was there for me. Imagine ni mtu ambaye sio mchumba wako, sio mke wako, sio nini. Nilivyorudishwa gerezani kwa mara ya pili, ndo mtu ambaye alisimama na familia yangu, alisimama kuhakikisha na kaa kule vizuri mpaka natoka kwa kinachowezekana, kwa ninachoweza kupata nikiwa kule, yani ni kuhakikisha familia yangu huku ilipobaki nisipate stress nikiwa kule. Unajua maana ukiwa kule wewe you are worrying kwa watu uliowaacha huku. Mama, mama leo sijui ataka maji ya kunywa, mama mdogo wangu sijui adakalipiwa, kwa sababu kiukweli sisi ndo sasa ndo wale watu ambao wanategemea kwa familia. Kwa hiyo unapotolewa wewe, the stress inabaki kwa watu nani wengine, lakini ni mtu ambaye kiukweli hata kabla ya kunivalisha pete ya uchumba alishanifanyia vitu vingi ambavyo pengine hata asingenioa, pengine hata asingenifanyia pete ya uchumba. I think vilikuwa vikubwa, vilikuwa vikubwa sana, tena kwa kumfanyia mtu ambaye you're not sure kama utamuoa au hautamuoa, vilikuwa vikubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Congratulations bwana.
Thank you.
Yeah. Mi ni mmoja kati ya watu ambao wachache sana tuliopata bahati ya kushuhudia ndoa yenu.
I know. Yeah, ulikuwepo kanisani.
Yeah. Nilikuwepo kanisani.
Yes.
Yeah. Maisha yamechange sana baada ya ndoa au yameboreshwa? Kwa sababu kuna watu wengi wanaogopa ndoa pia.
Ah, nadhani maisha ni yale yale, yameboreshwa na sasa hivi tuna vitu zaidi vya kutuleta pamoja. Tuna watoto, tuna kazi, tuna familia za pande zote. Kwa mimi naweza kusema yameboreshwa, yameboreshwa.
Yeah.
Mwanzo it wasn't this deep, sasa hivi it's even deep. Unajua unapokuwa addressed kama mke wa mtu fulani, kwa hiyo lazima kuna mambo yake fulani unahusika, mume wa mtu fulani, kuna jambo langu fulani likitokea. Unajua there's a day mpaka nilishangaa, nilienda kwenye taasisi moja, nikawa natakiwa kuna fomu za kujaza. Mimi ndo nilienda kwenye hiyo taasisi kwa mambo yangu mimi, ila kwenye ile fomu kulikuwa na sehemu ya mume kujaza. I'm like, nimekuja nimeambia Lulu, si unataka kuolewa, mpelekee na mume wako asign.
Okay. Yeah.
Ni kitoto ambacho hakimuhusu, lakini the title tayari inakutambulisha wewe ni mke wa mtu, lazima na yeye asign.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo you can imagine kuna vitu ambavyo vingine vinaweza vikawa ni vidogo vidogo sana, lakini vinamhitaji. Hata upande wake yeye kuna vitu vinaweza vikawa vidogo vidogo sana, lakini lazima utaambia mke wako anajua.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sisi Dozen Selection pamoja na Mountain Line tunakushukuru sana for your time, kwa story ambayo umeshare na sisi.
Thank you. Asante.
Lakini kuna kitu ambacho Nafikiri mtoto wa kike ni lazima akisikie kutoka kwako. Wakati nimeenda kukupokea pale, nimeona wanafunzi jinsi ambavyo walikuwa wanaongea, watoto wa kike wale wanatoka shule wanasema, nampenda sana huyu dada, mwenzake akapokea, anafanya filamu huyu. Unajua zile.
Yeah.
Ni namna gani ambavyo unaweza ukaongea na mtoto wa kike ambaye anatamani kuwa kama Elizabeth Michael siku moja?
Kwanza asitamani kuwa kama mimi, kwa sababu it's okay to adore someone, kuwa inspired na mtu, lakini asifike a level ya kujifunga ya kutaka kuwa mimi, because you can even be bigger than me.
Why? Yeah.
Mimi nitamwambia aim high. Ni vizuri mimi kumuinspire, aangalie kile ambacho anataka kuchukua kutoka kwangu, akiboreshe, akifanye kwa namna yake, kwa sababu by the time unataka kuwa kama Lulu au kuwa okay, Elizabeth, utafika tu kwenye level za Elizabeth. Pengine ulikuwa unaweza kwenda beyond that. Kwa hiyo we take what's good from Elizabeth, kiboreshe, kifanye your own way.
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu ambacho labda kimetokea kwenye maisha yako hautamani kitokee tena kwako au kwa mtu mwingine, labda unajuta?
Siwezi kusema majuto, siwezi kusema majuto kwa sababu nadhani kila kitu ambacho kimewahi kutokea katika maisha yangu kimechangia kwa namna moja au nyingine kunifikisha hapa nilipo. Kibaya, kizuri, watu wabaya, watu wazuri. Ila kama kuna kitu sitamani kiwahi kutokea tena kwenye maisha yangu, kitokee kwa mtu mwingine yoyote, mtu kwenda gerezani.
Yeah. Yeah. True. Yeah. Na swali la kizushi hapo. Umewahi kwenda kwa mganga?
Hapana, ila nishawahi kumpeleka rafiki yangu. Nimewahi kwenda, sio kwa shida zangu. Marafiki zangu actually wawili by then.
Yeah.
Yeah.
Sasa ulimjuaje huyo mganga?
Si marafiki zangu wameniambia tunaenda kwa mganga.
Wow, wewe ulikuwa ni msindikizaji.
Mimi msindikizaji, nilikuwa chawa kipindi hicho.
Yeah.
Na si uchawa tumepitia, nilikuwa chawa mtu, kwa hiyo nilipeleka tajiri zangu.
Yeah. Yeah. Mkafika kwa mganga nini? Hawajakwambia tu.
Ukifika kwa mganga lazima wakushauri na wewe uangaliwe.
Yeah.
Sasa unajua mimi nimekulia kwenye dini dini. Kwa hiyo kaambia mimi mganga nitakuja siku nyingine. Leo dili na bosi kwanza.
Yeah.
Leo dili na bosi kwanza.
Yeah, very, very true.
Yeah. Yeah.
Hi Elizabeth, thank you so much bana.
Thank you so much.
Kuna yani every time nikitaka ku log out, kuna exactly.
You have another question?
Kuna watu wamebadilisha majina, yani kiasi kwamba Elizabeth Michael anaamua kwa sababu Lulu ndo jina ambalo watu wengi wanamfahamu mpaka sasa wanaita Elizabeth Lulu Michael.
Exactly.
Umeamua kwenda kuapa na mahakamani labda kulifanya liwe jina official.
Hapana. I really love my name na nadhani jina langu lina maana kwenye maisha yangu na limebeba baraka zangu. Ili lingine Mungu alionipa kwa ajili ya biashara zangu, nalo ninaona baraka zake kwenye biashara zangu. So kila jina lita play part yake. Sitotamani kuwa huyu wa biashara peke yake. Hapana. I think Elizabeth is fine.
Yeah.
Yeah.
Elizabeth Michael.
Yes.
Thank you so much.
Thank you so much. This enjoy.
Karibu sana. All right. Thanks for watching Dozen Selection. Mountain Lion wamefanya production. Tukutane kwenye another seat na session ambayo sijui nitakuwa nimekaa na nani. Thank you.